Kwa niaba ya mkurugenzi, tumeanzisha haya mashindano ya usafi ili kuhakikisha kwamba manispaa yetu inakuwa safi. Na kwa leo tunaomba tusome matokeo ya kata ambazo zimefanya vizuri na pamoja na taasisi. Kata ya kwanza ambayo imeshika nafasi ya kwanza ni Kazima. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi. Tunafuatiwa na kata ya Kashaulili na kata ya Kawajense. Na kwa zile kata ambazo zimefanya vibaya ni kata ya Makanyagio na kata ya Magamba na kata ya Mpanda Hotel. Kwa upande wa taasisi tuna shule ya Mpanda Day imeshika nafasi ya kwanza, na Shano Sekondari imeshika nafasi ya pili, na Kashaulili shule ya msingi imeshika nafasi ya tatu. Na kwa zile taasisi ambazo zimefanya vibaya, Makanyagio shule ya msingi imeshika nafasi ya 15, Msungamila shule ya msingi imeshika nafasi ya 14 na Mapinduzi shule ya msingi imeshika nafasi ya 13.
Ambao utukabidhie kinyago hicho kwa kata ambayo imekuwa ya mwisho ya kuonekana ni kata chafu, lakini na kata iliyoongoza kwa maana ya usafi, na wenyewe watapewa zawadi yao.
Wa kata.
Msimzime mtendaji mpaka wanamaliza. Haya, kwa hiyo mbiu ya Ng'arisha Katavi tunza mazingira. Naamini mnakumbuka tulizindua na tukasema tuendelee kufanya usafi na mashindano yaendelee kwa mkoa mzima. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba mpango wetu ule wa Ng'arisha Katavi tunza mazingira bado unaendelea na ni mpango endelevu. Kwa hiyo kila kiongozi, kila mtumishi ahakikishe anaendelea kudumisha swala la usafi, swala la upandaji miti, swala la utunzaji vyanzo vya maji na masuala mengine yote yanayohusu utunzaji wa mazingira na usafi. Na sisi kama mkoa tutaandaa na sisi hadidu ambazo zitasaidia pia kufanya uhakiki na tathmini na baadaye kusema.